Sana kwenye kipindi hii ni Radio Jambo. Kwenye kipindi sasa hivi niko naye James Jozee. Karibu sana.
Asante, asante sana.
Uko clear eh?
Kabisa, nashukuru, nashukuru, tuko pamoja.
Okay. Ehe. Unajua safari ya kwanza mimi nikitambua Gogo Simo nilikuwa nafanya kazi Mombasa, Baraka FM, alafu mlikuwa mna perform Bob's.
Eh. Naam, naam. Eh.
Bob's.
Bob's, yes, Bob's, yes.
Bob's.
Ndio Bob's Bar.
Unakumbuka?
Nakumbuka. Hiyo ndio ilikuwa kusema wakati huo.
I know, eh? So, yani alafu mkaja Nairobi mkawa Choma Zone.
Tukaja Nairobi. Tukawa Choma Zone, yes.
Unaona mimi ni shabiki, yani nimekufuatilia kwa ukaribu sana.
Kabisa, kabisa. Umenifuatilia sana, nashukuru.
Hakika, hakika. Wow, Gogo Simo unajulikana zaidi kwa katika bendi ya Gogo Simo.
Naam. Gogo Simo, naam.
Okay, ehe. Nianzie wapi?
Hata sijui tuanzie wapi, mwanzo ama katikati ama mwisho. Eh?
Gogo Simo ilikuwa ni wewe na mke wako, sio eh?
Naam. Naam, ex.
Ex-wife.
Yes, ex wife.
What happened, Aki? You guys worked together so well.
Beautiful, I know.
Yani chemistry nzuri.
Maisha kabisa nakubali.
Kuliendaje, James?
Unajua maisha kuna usiku na mchana, kwa hiyo usikatae mchana na usikatae usiku. Maanake mchana huwa kwenda mbio na usiku huwa kupumzika, ndio yaliyotokea.
Okay.
Naam.
Muda gani sasa hivi?
Kutoka 2013.
Okay.
Yes, lakini watoto wako vizuri, tunashukuru.
Co-parenting ama?
Yeah, mimi niko na watoto sasa, lakini wanaenda kuona mama yao pia.
Okay. Okay.
Yes, naam.
Nini kilichangia? Kazi.
Maisha wajua, na huwezi laumu mtu pia, huwezi sema ni huyu ama ni huyu, lakini naona havikuwa tu, ushaona. Haikuwezekana, basi kila mtu bora watoto mnawaangalia na career, kila mtu anaendelea na career yake. I think that's a beautiful thing.
Okay.
Kila mtu akiwa uona haiwezekani hapa, basi si ati mng'ang'ane, ushaona.
Ilishindikana kufanya kazi kwa pamoja considering the chemistry was just super good.
Ili no, musically tulikuwa kwa sawa, we were good. Musically we were good, lakini mambo katika biashara ndio ilikuwa haiwezekani tena.
Okay.
Yes. Na mimi nikaona afadhali niendeleze
Gudurumu.
gudurumu. Gudurumu ama ni gurudumu.
Gurudumu.
Hey, Kiswahili jamani.
Sote wawili gurudumu.
Gurudumu.
Okay.
Wacha nilisukume mimi mwenyewe, but so far so good, nashukuru. Tulipoanzia nilianza Safari Sound, unajua. Before nilikuwa Safari Sound, alafu ndio nikaamua tuanze Gogo Simo. Nikaanza Gogo Simo kabla hivyo, alafu ndio tukaingia kwa maki tulikuwa na mahusiano tulipokuwa tulikuwa pamoja Safari Sound. Tukaona mimi nikaanza kwanza, alafu akaona let's join together and work. Lakini baadaye haikuwezekana tena, so kila mtu amefuata shughuli zake na bado mimi naendelea na safari yangu ya muziki.
Okay. Ulibaki na jina la Gogo Simo eh?
Libaki kwa sababu jina make ni langu mimi.
Okay.
So jua Mombasa ni Gogo Simo jamani, sisi huku, yeye huwa huku.
Yeah.
So wapi na wapi. So mimi ndio nikabaki nalo, nikaendelea, nikafanya albums, nikarekodi na Papa Wemba, nikarekodi na Isaiah, na niko na album kadhaa, nikafanya album ya Finding the Keys, nikafanya album ya Hatua, na sasa niko na album yangu mpya ambayo some of the songs nimekutumia, Bustani, Magoti, Kosea, album mpya ya Bustani ambayo ndio mpya.
Okay. Okay. Kusema la kweli hakuna kitu rahisi kama watu kuishi kwa muda mrefu kwa pamoja.
Naam.
Mlikuwa pamoja kwa muda gani kwenye ndoa?
Kutoka 2000, kwa hiyo mpaka kama 12 and a half years.
12 and a half years.
12 and a half years, yes.
Okay.
Umekuja kunioje? Naona umenipangia dadangu.
Huko katika ilikuwaje sasa?
Naona umekazania hapo tu. Hutaki kupabanduka hapo.
No, kwa sababu gani? Unajua Radio Jambo ni stesheni ya kifamilia.
Naam.
Sasa unajua kuna wakati mwingine watu kama wewe ambao unaheshimika na kujulikana katika nyanja ya muziki, kuna mashabiki wako wanakufuatilia kwa karibu na pengine wanajiulizaga maswali.
Naam. Naam, naam. Yes. Maswali, naam.
Sasa kutengana si kitu cha rahisi hakika.
Naam.
Okay, considering mmekuwa pamoja kwa miaka 12.
Naam.
I mean, huyu ni mtu umemjua for the rest of your adult life.
True, true.
How was it for you? The healing bit.
The healing bit, kusema kweli, the healing bit, it's not easy to anyone.
Yeah.
Hata kama wewe uko katika mziki ama hauko katika mziki. Kikitokea jambo kama lile likitokea, lazima huwa ni kuna ugumu. Sana, kuna ugumu maanake umemzoea mtu, umekaa naye for a long time. Kwa hivyo unajaribu kuadjust kitu ambacho hukufikiria. Maanake once, kusema kweli, mtu yote akiingia katika ndoa, mtu akiingia katika ndoa huwa afikirii kuachana.
Kwamba itakuja kuisha.
Huwa mtu afikiri hivyo. Kwa hivyo mind yako umeiset, mimi naingia hapa Na ndo nishaingia, alafu ndo linalotokea mkurupuko ndio huo. Sasa inakuwa ni shock, lakini you need to be strong kwa sababu kuna watoto involved. Ukisema unaenda na dao na watoto wako pale, it's good uamke uangalie, haya, kuna hii responsibility ya watoto, lazima you have to be strong and take care of your kids, because ukisema ati nitaenda na mapenzi yanakuangusha, watoto hawakuandika application ya kuja. So you have to be strong as a parent. Uamke useme lazima nifanye kazi, niangalie watoto, and of course watoto watakuwa affected, but if you're strong you'll do your best and take care of the kids.
Okay.
Yeah.
Watoto walikuwa umri gani kipindi hicho mkitengana?
Wa mwisho alikuwa kuna mwaka kama mwaka hivi na nusu.
Okay.
Yeah. Huyu mdogo wa mwisho ana miaka 10 sasa.
Kwa hivyo hata haelewi.
Huyu mdogo hata niko naye, ameenda kwanza, I'm supposed to take him to a dentist.
Okay.
Sasa I have an appointment at 5.
Okay.
Ananiambia sijui jina lake liko sensitive, so nikamwambia don't worry, kutoka skuli tu I'll take you.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo wa mwisho yuko na 10 years sasa hivi. Mwingine yuko form 2, 15 years, alafu mkubwa ashamaliza skuli yuko college.
Okay. So ina maana kwamba mliwapeleka for counseling ama how does it go?
Jason, yeah. No. Huyu mwingine alikuwa ni mdogo, huyu mkubwa ndo kidogo alitusumbua sumbua kidogo, lakini tulijaribu sana, kazungumza na kakangu, akazungumza na dada zangu, akazungumza na familia upande wa mamake, tukajaribu sana, lakini unajua teenagers they're tricky. So lakini amekuwa vizuri, yuko vizuri sasa. Nashukuru. Nimejaribu kung'ang'ana kukaa nao. Maana nimekaa nao, unajua wote ni wavulana nashukuru, lakini huyu mkubwa kidogo ndo alikuwa affected kidogo, but now he's fine.
Okay. Inakuwaje unaketi na watoto? Kwa kawaida sheria na mama anapatiwa watoto.
Yeah. Sikupiga bafu hapana.
Okay.
Nikuwe hapana. Ni yeye alikaa nao kama after 2012 alikaa nao karibu 5 years. Lakini unajua wavulana sana sana daddy daddy daddy. Na akaona yeye pia atakufanya shughuli zingine mambo yake. So akanambia unaweza kukaa na watoto? Nikamwambia naam, naweza. So nikachukua nakaa nao.
Okay.
Umeelewa? Yeah. Maana unajua wavulana kila ilikuwa kila Friday, Saturday, Sunday lazima. Every Friday, Saturday, Sunday, every Friday, Saturday, Sunday. Nikaona maana Friday, Saturday, Sunday ndio mimi nafanya kazi. Sasa bidi ukiwa kazini utoke mbio tena urudi nyumbani uangalie.
Yeah.
Na maids walinisumbua sana. Lakini nashukuru sasa. After a while unajua unazoea. Pata maid mzuri, una adjust, unaangalia watoto.
Una adjust. Wow.
Yes, but it was not easy.
Okay. Niko na kitengo cha deadbeat kwamba baadhi ya wanaume ambao wanakataa kulea watoto wao.
Ndio maana niko hapa.
Sasa unajua nafurahia sana. No, yani it's very admirable kukusikia jinsi ambavyo unazungumza ukisema nakimbia nyumbani kwa watoto wangu.
Yes.
Umenielewa? Kwa kawaida huwa mara nyingi ni wanawake, akina mama ndio watajishughulisha sana na watoto wao.
True.
So mimi inanifurahisha sana kusikia mwanamume akisema kwamba umenielewa, ni baba, being a good dad, being present katika maisha ya watoto wako.
Ah, okay. Yes. Ni baba. True.
Hiyo, hold on. Tukimalizia utatoa wasia kwa deadbeats.
Utatoa wasia.
Yeah. Safi, niko na I know.
Kwamba deadbeats. But mi nashukuru, kabla sijatoa wasia, nashukuru mimi kwa hivi ni mamangu.
Yeah.
So my late mom before atuage alikuwa ananiambia, nakuomba mwanangu, yote utakayofanya, yote utakayofanya, lakini uhakikishe watoto wako umewaangalia fully, iwe mko pamoja hamko pamoja, haijalishi uko na huyo mtu ambaye umezaa naye ama hauko na huyo mtu uliozaa naye, lazima uhakikishe wale watoto uko kwa maisha yao mpaka wakati wataweza kujisimamia wenyewe. Na kwa hivyo mamangu was a big part of it.
Wow.
Nitasema ikiwa na mama mzuri, I feel like we won't have the deadbeats from USA. Lakini kina mama, mimi nitasema ukiwa na wanaume kama hao ni kwa sababu labda mama zao hawakuwasukuma kuwa na hiyo roho, umeelewa?
Yeah. Ama ukaribu na watoto wao.
Ukaribu na watoto wao. Lakini kina mama wanacheza part kubwa sana, maana ndio mnayotulea, ndio mliotuzaa.
Okay.
Kwa hivyo I think ianzie hapo mwanzo.
Okay. Safi. Okay, nasikia inatoka katika albamu yake mpya kabisa, Itawauma. Atakuwa anatuelezea ina maana gani in the next few. Tamu sana Itawauma. Stand by, Magoti Kosea inakuja kwako na very short while. Magoti na Kosea, si Magoti Kotea, akosea samahani.
Yes.
Inakuja kwako na very short while. Na unajua leo kwenye when I was prepping kuna swali niliweza kuona pale kwenye Twitter, mtu alikuwa anauliza inakuwaje kipindi hiki season hii watu wengi wanakosana na kuachana sana.
Umeelewa, katika relationships.
Naam. Naam.
And then it was a very long thread, watu wakitoa sababu zao wakisema kwamba wanawake tamaa ya hela, wanaume kukosa muda wa kupeana nyumbani, wengine kutoka katika umeelewa, ulevi, wengine pia umeelewa, eh?
Yes. Naam. Ndoa, ulevi, yeah.
Mimi leo nauliza jamani, James, unajua mimi nimekuwa shabiki mkubwa sana, so I was emotionally invested in a relationship as well.
Naam.
So kipindi hiki nauliza tu, unajua kitu ambacho mme tengeneza kwa pamoja tena kwa miaka 12 sio kitu ambacho nakiacha kwa haraka.
Kweli.
Ulipigania ndoa yako?
Naam, lazima. Nani ambaye amekuwa ameolewa ama amekuwa katika ndoa na ivunjike ama iwe na shida asipiganie, basi haikuwa muhimu. Lazima ukiwa ulikuwa katika ndoa lazima uipiganie. Hakuna mtu hawezi kuipigania. Kwa hivyo lazima nilipigania na ikashindikana. You know? Kwa pigania mpaka mahali fulani ukaona hii imeshindikana bwana. Enough is enough. Unajua unaendelea na maisha. Maana kuna rafiki yangu mmoja aliniambia ni vizuri uweko uangalie watoto kuliko upigane hapa mpaka ujiumize mwenyewe alafu watoto watakaa na nani? Unaona? Sasa unapigana unaona sasa hii inapigana, imefikia mahali pabaya. Ingekuwa hakuna watoto labda ungepigana ukajisahau, lakini kama the kids are involved you have to really fight na uangalie. Unapigana ukiangalia. Huwezi kuwa unapigana tu unaenda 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 mpaka una watoto. Maana kila mkizidi kupigana ama mkizidi kufight watoto wanakuwa affected more. But when you calm the situation down and you look after the kids, of course nashukuru baada ya hizo miaka kadhaa nilipatana na mtu. Sure, and I'm happy.
Oh really? You moved on after how long?
Yes, I moved on. I'm after like 5 years.
Okay.
Yes.
Okay.
Na niko na mtu na nashukuru. So I'll say it's good to fight. Yeah? Lakini ikiwa haiwezi usilazimishe.
Okay.
Usilazimishe. Kama haiwezekani huwezi kufight mpaka ikakuwa ni too much. Maana naambia watu wengi sana usilazimishe sana. Unajua ndoa hupangwa na Mungu. Naweza kuwa nyinyi mmeoana kibinadamu, kumbe Mungu alikuwa anasema ni sababu hii, this is a lesson unapitia mpaka hapa, alafu kuisha mtaenda mbele, labda mwingine vile ulivyokuwa, labda utakapatana na mtu mwingine utakuwa umelearn, you won't repeat the same mistake you did hizo 12 years ago, and you uko unapatana na mtu mwingine na unaishi vizuri. Yeah, so we learn through the past, we live for the present and we plan for the future.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi wengi husema iko ni dhana kwamba mwanamume ndio mara nyingi huchangia kwa ndoa kuvunjika. In this case, ningependa sana kujua kutoka kwako, ulichangia vipi kwa ndoa yako kuvunjika?
Wow, mimi kuchangia. I feel like yes.
Kila mtu ana huyu alichangia hivi na huyu alichangia hivi.
I feel maybe time, kwa sababu upande wangu I feel niliingilia kazi sana, ushaona? Niliingilia kazi sana, lakini unajua kama mwanamume unaangalia kazi unafikiria, hey, sasa nikipata hizi pesa ndio nitakuwa na raha nyumbani. Kumbe sasa wewe unakimbilia kazi huku kuna masimba hii Nairobi, ushaona? Watu wengine ama mtu mwenzako hataielewa. Wewe unaona wafanya kitu kizuri, kumbe mwenzake yukichukulia tofauti. Unaona? Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo nafikiri misunderstanding. Lakini ukijaribu kurudi nyuma, ikiwa ishafanyika, wenyewe Waswahili wasema yakishamwagika hayazoleki, utazoa mchanga sasa, ushaona?
Mwaka imemwagika, azoleki.
So I feel like ilipita, whatever mistakes zimetokea zishatokea, kwa hivyo tunaenda mbele.
Obama alikuwa rais jamani. Kama Obama anaweza kuongoza rais, I mean nchi, sawa, ndoa ikuvunjika, mbona mnasema kwamba kazi ilichangia kwako wewe kutompatia mke wako muda?
Inategemea vile mnavyoelewana na mtu wako. Yeah. Huwezi kucompare Obama, Clinton, wakumbuka mambo yake. So huwezi kusema Uhuru ana mke wake, baba na mke wake, na tofauti na fikira zenu.
Uhuru wako na mke wake baba.
Ukiingilia ndani ukimuuliza mwenyewe atakwambia alif mpaka yote, ushaona? Kwa hivyo huwezi. Kuna wengine wanaweza kuwa wako free kuzungumzia haya mambo na kuna wengine hawataki kuzungumzia haya mambo. Kwa hivyo huwezi compare, kila mtu yuko tofauti. Na rafiki zangu wengi ndoa zao ziliharibika na kila mtu yuko tofauti. So mimi naweza sema labda sitaki kulaumu. Unajua sasa kuonekana ati nimekuja kwa radio, nimekuja kuzungumza vibaya kuhusu mwingine, mzazi mwenzangu or something like that.
Yeah.
Mimi naweza sema tu kazi labda ililemea na kama binadamu nilighafilika nikajisahau.
Maji yakazidi unga.
Okay.
Naam.
Okay. Takaporudi hewani tutakuwa tunazungumza kuhusu mengi zaidi kuhusiana na album yako. This is finished.
Leo umenipata leo wewe. Haya, sawa. Dadangu wewe, nakujibu maswali yako. Umenipata lakini sawa.
Unajua kabla kuita watu kwenye redio, fulani mimi ni fulani naomba kukuhoji. Unasema masomo ndio kupa interview zako.
No, it's good to kama ni vizuri watu wa learn from other people also, wajua.
Yeah.
Na kuzungumza ni vizuri watu wajue ukweli na wa learn kutoka kwa mambo mengi.
Makosa gani ambayo sasa hivi umesema una mtu katika maisha yako, ni makosa gani huwezi tena kujaribu kurudia katika uhusiano wako kwa hivi sasa?
Naam. Makosa ambayo siwezi kurudia ni not to create time. Na kutaka kujua mtu yuko vipi, kujuliana, na kama kuna makosa yasilale muweze kuzungumzia ndio yasizidi zaidi. Kwa hivyo ni vizuri kujuliana, ku find out uko sawa, hii enda hivi ni sawa. Maana sote ni binadamu, kwa mimi ndo nakosea ama yeye yokosea. Kwa hivyo ni vizuri kuzungumza na kusuluhisha all the time. Kila saa kuzungumza. Maana unajua si ndugu yako yule, ni mtu umekutana naye. Kwa hivyo lazima kila siku una update data, sije kukaribika. So ni vizuri kuzungumza, na kama kuna anything ambao wadhania unamuuliza mwenzako. Sio tuone kitu uone huyo afanye hivi, ukawa hutaki kuuliza, wewe unadhania kumbe hata hakumaanisha hivyo. Kwa hivyo ni vizuri kuzungumza na kujua kinachoendelea kila siku.
Okay.
Yes.
Safi. James Jozee wa Gogo Simo Band. By the way, mkiwa na mzee akiperform live. We, kali moto. Anyway, iwapo una swali kwake na kupatia fursa hii ya kuweza kusema nami 22494 nambari yangu ya simu. Oh, wanaambia kila siku bora Kiswahili kitamu.
Bwana.
Kama kosa langu kukupenda sana basi nisamehe Lazizi.
Samia,
Ah, tena hivi wewe ndio umekosewa na unamuita bado Lazizi.
Unamwona na mtele kama
Eh, jamani. Mapenzi mazuri lakini yanaliza. Mbona lakini mapenzi uliza?
Yanaliza. You know there's a thin line between love and hate, eh?
Yeah.
Yes. So kupenda unapenda sana, ukiumizwa unaumia sana, unachukia sana.
Yeah.
So mapenzi, I love writing about love because love is a beautiful thing.
Yeah.
Yeah. Napenda sana kuandika mapenzi na maisha sana sana. Maana mapenzi najua yalinigonga. Niulizeni mimi nitawapa radi miani. So yalini. So I know. And doesn't mean ukiumizwa you cannot stand and love again, you know.
Currently sasa hivi kuna mtu mwingine unapenda guarded ama you still give out your whole heart?
Oh man, I'm all in.
No.
Hizi mambo ya kugada. Kikiumana ni sawa, taanza tena. Hatukuwa si jipya. Liko toka zamani wenyewe wasema. Yaani ni upende na kujizuia zuia. Why? You know, life is too short.
Yeah.
Kwa nini ujizuie zuie?
Yeah.
Oh man. Kwangu mimi doesn't ati mimi no vile nilipatikana hivi sasa acha niweke nipende lakini nijizuie zuie, wajidanganya. Hakuna maisha mengine. Use your heart to love somebody.
Roho ni ya kupenda, sio kuchuja damu.
Roho ni ya kupenda sana. Hapana. Wale ambao hawataka kujizuia zuia waje ni wakati ni watu hizo nusu niweke nzima.
Kumbuka kipindi hiki unapata fursa. Right now niko naye James Jozee wa Gogo Simo Band. Maisha ya usanii yuko vipi? In fact, right now kwanza unajua wewe una perform live band, alafu sasa pia kuna utunzi wa muziki.
Naam, naam. Yes.
How do you balance that?
Si rahisi, si rahisi kusema kweli, na hii COVID ilituchapa maanake performance nyingi ziliisha, ushaona?
Kweli eh?
So wakati wa performance zilipoisha nikafanya a lot of recording. So nikapata time ya kufanya hii Bustani album. Nilimanage kufanya mbili lakini kila bustani only Bustani is a flower of is a garden of flowers, and of course in a garden, in a beautiful garden, you find different kind of flowers.
Mbona bustani by the way? Unajua kipindi changu kinaitwa Bustani eh? Yeah. Yellow flowers.
So Bustani, in this Bustani album utapata taste tofauti tofauti. Nilifikiria niipe jina gani, nikasema Bustani will be the right.
Yeah.
Yeah. Nikaja nikaangalia, kumbe nishatanguliwa hapa, taangalia dadangu. Don't show me I'm used, nitaita album yangu sibadilishi.
Okay. Collab uliofanya na Papa Wemba ilikuwaje? How hiyo experience ilikuwaje kwako? Heshima.
Heshima, yes.
Yeah.
Kusema kweli alikuwa anaenda wakati alikuwa anaenda birthday ya Mandela.
In South Africa.
Yeah.
I think ilikuwa inafanywa South Africa, eh?
Mm.
Alipokuja hapa akawa anakaa Serena na mimi nilikuwa nafanya kazi Serena pale na perform Fridays na Sundays.
Okay.
Sasa hapo ndo nilipata time ya kummeet when we were performing, akaja akaimba na sisi, akafurahi sana.
Mhm. Mm.
Akanambia, "My son, what are you doing?" Kwa sababu yeye alipiga na babangu pia kitambo in Brazzaville.
Mm.
Akanambia, "Yeah, what are you doing now?"
Oh wow.
Akasema, "I'm recording my album." "Hey, I'm here for 3 days. Kesho niko free, come and pick me up." Hey.
Eh,
Wakati
ulinunua nguo?
ulikuwa na kombi ile VW ile.
Eh.
Nikafikiria nilipotoka kazini, Bruce alikuwa ameniita, marehemu Bruce wakati huo.
Mm, mm,
Alikuwa na pale China Center na ana studio yake China Center.
mm.
Sasa nilipomaliza, I used to go and do jingles for Bruce and stuff and do business with him. So nikatoka Serena nikapitia ngombe, "Hey, brother B, kesho I'm picking Papa Wemba." Akaniambia, "Who? Papa Wemba. Na lile gari lako bovu." Akaniambia, "Sasa leti ile gari lako hapo ulipaka hapa, chukua hii Benz yangu."
Eh,
Nikamwambia, "Hey, thank you my brother." Akaniambia, "Njoo achie gari, mimi nitatumia hii gari yako.
I know. Eh.
Wewe njoo chukue." Papa Wemba is a legend, so you cannot go and pick him up like that. Pia ni ile heshima.
Mm.
Nikamwambia, nikaenda nikamchukua, nikamleta studio, tukarecord. It was a good experience.
Really?
Yes, humbling.
Humbling.
I'm telling you.
Yaani naona sura yako inang'aa zaidi.
Inangaza. It was a good feeling.
Yeah.
Sikuamini someone like Papa Wemba will just say yes, because katika artist ambao wamerecord nao up East Africa ni mimi na Diamond.
Mm.
Yes.
Wow.
Yes, East Africa ni sisi watu wawili. I don't think kama kuna mtu mwingine Papa Wemba amerecord naye. We can Google and find out, but I think East Africa ni Gogo Simo and Diamond.
Okay.
Na pia Diamond I think walikutana France pia. I think yeye anapenda hiyo, hapendi mambo ya kupanga panga. Mkikutana naye mkiclick, you can do something.
Let's do this.
Yes, let's do this.
Yeah.
Yes.
Fatma Jacobs anasema mbona hapo aliposema ukipenda usijizuie patamu.
Nani anasema?
Huyu ni msikilizaji kutoka Netherlands. Yeah.
Ah, ona amekubaliana na mimi eh. Hapo pa kupenda bila kujizuia patamu.
Kabisa. Yeah.
Maanake ukijizuia unapeana nafasi ya kuangalia kwingine.
Mm.
Maana wengine wanapenda najizuia, nitakuwa na nafasi ya kumwangalia huyu, pia nimpende kidogo, nisijizuie nimwangalie huyu. So lakini ukipenda kabisa hutapata nafasi ya kuangalia. Pia utafocus na mambo mengine, utafocus na kazi yako.
Mm.
Najua mimi mpenzi wangu ni huyu, huyu ndio ninayempenda. Wacha niendelee na kazi yangu. Sitaki ati huyu nampenda nusu, huyu nampenda robo, huyu nampenda saba unusu. Ya nini sasa?
Penda penda.
Penda tu bana, wafuata shughuli zingine.
Okay, kwa sababu ya muda tu ningependa kumaliza, ila tu kabla ya kuondoka, kama nilivyokuambia hapo awali, niko na kitengo cha deadbeat na mara nyingi asilimia kubwa ni wanaume ambao wanakataa kulea watoto wao, kuchukua majukumu yao.
Naam. Naam.
Sijui unaonaje wanaume ambao wanakataga kulea, maoni yako ni yapi na ungependa kutoa wasia gani kama baba ambaye ako fully present katika maisha ya watoto wake?
Mawaidha yangu ni kuwa kama yule mtoto ni wako, wenyewe wasema shughuli ulipokuwa piga kibinda nkoe ilikuwa ni shughuli yako na huyo mwenzako. Kwa hivyo kwa nini umwachie mwenzako shughuli ambayo mlikuwa pamoja? Umwachie, is that fair? Na ikiwa utamwachilia mtoto wako, wataka mtoto wako awe vipi? Awe mtu aina gani mbeleni? Na wewe wajichukulia vipi kama utakuwa utajiita mwanamme ati huangalii mtoto wako, uko na bibi mwingine na watoto wengine, wao wengine waangalie, huyu mwingine umwangalie. Wewe wafikiri baraka zitakufuatia kweli na hao watoto wako na familia yako kweli? Wewe waona utapata baraka kwa Mungu?
Mm.
Kama kweli waamini Mungu na wajua Mungu ni wa kila mtu, basi angalia watoto wako. Kama Mungu ni wa kila mtu, ujue kama wewe wamtesa mtoto wako, damu yako, pia Mwenyezi Mungu atakupea mitihani.
Mm.
Unaweza ona nyumba yako mara watoto wagonjwa tu, mara sijui bibi afanyika nini, nuksi tu zitakufuatia. Kwa hivyo tafadhali angalia watoto wako, maana ni responsibility yako. Clean after your mess. Kama umefanya una responsibility yako waiacha, wewe si mwanamume. You cannot call yourself a man kama huwezi kuangalia responsibility yako.
Okay. Okay. Okay.
Please angalia familia yako, angalia mtoto wako kama responsibility, unless huna kazi. Unajua kuna wanaume wengine hawana kazi na hawezi kusema, hawana uwezo wa kuangalia, lakini yeye badala aseme, yeye amenyamaza. Sasa yuaitwa majina ambayo si yake. Lakini kama una uwezo na uangalie watoto wako jamani, sasa hiyo utatoa excuse gani? What excuse are you giving? Yeah? Lakini kama huna uwezo itaeleweka. Fanya bidii. Mwanamume ni kujikazanisha, ni kujibidiisha.
Bidiisha. Okay.
Na
Masawe, I find this guy very talented, ila tu kwamba marketing yake iko chini. Ni vipi anaweza kupiga kelele ajulikane zaidi? Ehe.
kweli.
Ehe. Swali zito.
Swali zito.
Yeah.
Wajua mimi naweza sema Marketing mziki wa Kenya, sisi wa Kenya tuna matatizo. Kwanza radio zetu. Radio zetu na wacha nimalize.
Ah,
We don't play Kenyan music.
what was I playing?
My music, na dadangu nakupenda sana. Basi katika wewe ni wale kidogo ambao wanacheza.
Ehe.
Kwa hivyo nyinyi kidogo saa ingine mkiwa mmefinikwa na wale wengine hamuonekani. But I appreciate you, my sister. But Kenyan music is not played. Ndio maana Eric Omondi wameona yuenda kusimama barabarani kule, play 75%. Hawana wazimu. Kama ingekuwa inachezwa more than 75%, angetoka kule akatoa. Na wakati haikuanza na Eric, kina Poxi Presha pia. I feel like I know I have good music. I have like 5-6 albums now. Kuna Susan, do we hear Susan Owiyo on radio? Do we hear Caroline Temi on radio most of the time? Do we hear Winyo? Do we hear Chengabura? You understand? We have so much music out there, but we don't play them. So much legend music ambayo iko pale, lakini watu wacheze. Na wingi Mzee Ngala, tumsikia Mombasa tu sana. Huko Nairobi radio ushafungua kwa msikia Mzee Ngala, ampigwa mali.
Namcheza lakini mara moja moja.
Exactly. Ushaona? So hayo ndo mambo. Me, I have so much music.
TBT.
TBT, unaona? Me, I have a new album, Bustani. Wewe ulinipigia simu ndio maana nimekuja hapa. Ushaona? Nitafanya bidii zaidi.
Huku nitafuta. Kama si mahojiano haya hata singelijua kuna bustani. Umenielewa eh?
No, I'm launching it next month. I'm launching it online, so I'll push it.
Yeah.
I'll do my best. Na nataka dadangu unisupport sana ucheze mziki. Na umeupenda, I'm happy. Ucheze mziki wangu, na pia najua una marafiki ambao ni radio presenter, watumie. Manake personal James nitumie. I'll really appreciate if you support.
Okay.
Yeah?
Sawa, inshallah.
Yes, I'm not saying I don't get enough support, but I need more. Vile alivyouliza swali, nimekubaliana naye kabisa.
Okay. Okay. Maneno yako ya mwisho tukimalizia?
Please go and support Kenyan music. Support my music. My YouTube channel is Gogo Simo. My new album is coming soon. I have other albums on all the platforms. Enda huko munitafute James Jozee Gogo Simo. Support my music. Where I'm performing at from Wednesday at Craig, Friday at Mawimbi, Sunday at Radisson Blu, Samaki Samaki, Off-Road, Just a Bar. Kuja muni support. Just go to my page, find out where I'm performing. Muje msupport Kenyan music, support Gogo Simo, support James Jozee. Nawapenda sana. Na wanaume ambao hamuangalii watoto wenu, waangalieni, mwache tabia mbaya, mwache kuruka, mkuruke mamimba mkiwa mafanya shughuli zenu, tafadhalini.
I know. Mwache kuruka mima huku.
Nawapenda sana wa Kenya. Let's stay safe. COVID is still there. Tuvae mask, tupendane, election tuwe peaceful. Nawapenda sana wa Kenya. Be blessed.
Okay, safi Jose, tuko pamoja. Nakwambia huyu angekuwa mtangazaji tu. Safi, kabla kuondoka nikukumbushe sio kwamba Nokia C30 ni simu ambayo inafurahisha, inapendeza zaidi, inapatikana kwa shilingi 14,490. Nokia C30 iko tayari kwa lolote maishani. Screen yake kubwa zaidi 6.82 HD, display yake amazing. Battery life yake inadumu kwa siku 3, imagine. Yani there are no panic attacks iwapo kwamba umetoka nyumbani bila charger. Hauna wasiwasi kwamba you are online throughout the day na simu haizimi, sawa eh? Kisha quality pictures simu hii inakupatia kwa sababu ya kamera yake ya 13 MP, sawa eh? Of course added depth sensor ya kuhakikisha kwa kweli zile pictures zinatoka vizuri zaidi. Storage yake ni kubwa, 64 GB expandable storage, sawa eh? Na inakuja na nini? Android.